Mnamo mwaka 2025, zaidi ya visa 100 vya mauaji ya kishirikina vimeripotiwa kote barani Afrika, hata katika nchi yangu Sierra Leone.
Mauaji ya kishirikina yapo nchini Uganda na Nigeria haijaachwa nyuma.
Tayari amefariki. Nitawaita polisi.
Biashara haramu ya viungo vya binadamu inayosababisha maafa.
Hapa ndipo tunapowaua na damu inapokwenda. Hapa ndipo tunapotundika viungo vya binadamu.
Kwa wale waliomuua mwanangu, Mungu atanilipizia. Baada ya kuua mwanangu, kila kitu kimesalia kimya. Yote yako mikononi mwa Mungu.
Ambapo maisha ya binadamu yanatolewa kafara katika ibada za kishirikina kwa matumaini ya kupata utajiri na nguvu. Naenda kufanya uchunguzi wa siri kubaini ukubwa wa biashara hii na ilivyoenea na kuwafichua wote wanaohusika na biashara hii.
Mguu na mkono, sivyo? Hakuna kiungo cha binadamu ambacho hatufanyi nacho kazi.
Samahani kwa harufu. Ni kichwa cha mwanamke. Ninatarajia mtu aje kukichukua.
Ninaandamana na polisi wakiwafuatilia wauaji washukiwa wa matukio ya uchawi.
Zingira nyumba hii.
Tunaingia kwenye hekalu la siri la uchawi ambapo pesa hubadilishwa kwa maisha ya binadamu. Lakini kwa kila mganga asiye mwaminifu anayekamatwa na kupelekwa mahakamani, labda kuna wengi zaidi bado wako huko nje. Nataka kujua hawa wauaji ni kina nani na ni kwa namna gani wanavyoweza kuishi miongoni mwetu,
Hii ilitolewa kutoka kwa mwili wa binadamu.
wakiendeleza uuzaji wao haramu.
Huu hapa ni mfupa, ni wa binadamu.
Aidara, naona polisi wanakuja. Na hapa wanakuja kweli.
Miaka 4 iliyopita nilirekodi matokeo ya mauaji ya kishirikina katika mji wangu wa Makeni. Nilijua kijana alikuwa ametoweka na niliposikia mwili wake umepatikana, nililazimika kuondoka kwa haraka na timu yangu kuelekea huko.
Walimkamata kichwa na kutoa viungo vyake. Aliuawa kwa ajili ya ibada za utajiri.
Hii familia ni ya karibu sana nami, na huu ni mji wangu.
Kifo cha uchungu sana kwa mwanangu.
Lazima niwazungumzie watu wangu. Lazima dunia ijue kinachoendelea kwetu.
Nilimtuma mwanangu kuuza ndipo akauliwa. E Mungu, lipiza kisasi kwa waliomuua.
Imepita miaka 4 tangu tukio hilo la kutisha, lakini halijawahi kufutika akilini mwangu. Maumivu makali ya mama,
Mwanangu ameniacha.
ukatili wa mauaji hayo, na hakuna kilichobadilika. Karibu kila mwezi, taarifa za mauaji ya kishirikina hujitokeza mitandaoni au kwenye vyombo vya habari. Nini kinachoendelea?
For the first time in a long time, I am going to meet Saleh to talk about what happened to her son.
Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, ninaenda kukutana na Saleh kuzungumzia aliyompata mwanaye.
She lost her son the most horrible way anyone could ever imagine.
Alimpoteza mwanaye kwa njia ya kikatili ambayo mtu hawezi kufikiria. Kila mtu anajua kuhusu mauaji ya kishirikina.
Everybody knows ritual killings.
Imekuwa jambo la kawaida nchini humu.
It's been like forever in this country. I'm a bit nervous because I don't know what her reaction.
Nina wasiwasi kidogo kwa sababu sijui atakuwa na hisia zipi.
It was a very traumatic incident.
Lilikuwa tukio la kutisha sana.
For me, I guess it will be so emotional.
Kwangu mimi, najua litakuwa jambo la kusisimua kihisia. Hodi. Hujambo. Imekuwa muda mrefu.
Ndiyo, muda mrefu kweli.
Miaka kadhaa baadaye, Saleh bado anahangaika kukubaliana na mauaji ya mwanaye Papayo.
Alikuwa mtoto mwenye imani kubwa sana, mtiifu na mwenye bidii. Alijitahidi kupata pesa kwa ajili yangu. Baada ya kifo cha baba yao, alianza kuuza samaki ili kutukimu.
Siku aliyotoweka, Papayo mwenye umri wa miaka 11 alikuwa mjini akijaribu kusaidia familia yake.
Alienda saa 10 jioni kukusanya pesa. Saa 1 usiku ikapita, kisha saa 2. Bado sikumuona, nikaanza kuwa na hofu. Tukaamua kutoka kumtafuta. Tulimtafuta kwa siku 14. Hatimaye tukampata.
Mwili wa Papayo uliokuwa umeharibiwa vibaya ulipatikana ndani ya kisima.
Sikuruhusiwa kwenda pale. Nilimwona mwanangu mwingine akilia. Wamemuua. Walitoa sehemu nyingi za mwili wake.
Ni wazi kwamba haya yalikuwa mauaji ya kishirikina, jambo ambalo Salei alilijua, lakini hakuwahi kufikiria lingeikumba familia yake. Je, umewahi kusikia kuhusu mauaji ya watoto kwa sababu za kishirikina?
Daima tunaambia watoto wetu wawe waangalifu. Unapouza, usiende pembezoni au kukubali zawadi kutoka kwa watu wasiojulikana. Hutokea mara kwa mara nchini humu.
Imani katika nguvu za uchawi imekita mizizi sana nchini Sierra Leone, na tetesi za mauaji ya kishirikina ni za kawaida. Kwa bahati mbaya, waathiriwa wengi ni watu wanyonge zaidi katika jamii yetu, na wengi wao ni watoto kama Papayo. Salei ananipeleka mahali ambapo mwili wa mwanaye ulipatikana.
Baada ya kumuua mwanangu, walimtupa humu ndani.
Hapa?
Ndiyo. Wakati huo kisima hakikuwa kimefunikwa.
Wauaji wa Papayo hawakuwahi kukamatwa, lakini Salei bado ana matumaini kuwa watachukuliwa hatua. Na kwa wale waliotenda haya, wanaoharibu maisha ya watoto wa watu?
Kwa walioniulia mwanangu, Mungu atanilipizia kisasi. Leo nina maumivu makali. Walimuua mwanangu, sasa kimya kimetanda. Yote yapo mikononi mwa Mungu.
Sawa, twende. Hakuna sheria maalum inayopiga marufuku mauaji ya kishirikina nchini Sierra Leone. Wanaokamatwa kwa makosa hayo hushtakiwa kwa kosa la mauaji ya kawaida pekee. Bila takwimu sahihi, ukubwa halisi wa tatizo hili haujulikani. Lakini kupitia mitandao ya kijamii, taarifa kuhusu mauaji ya kishirikina zinaenea, na si tu katika nchi yangu.
Mtu mwenye umri wa miaka 37 anashukiwa kuuawa. Watatu kati yao walipatikana wakielea mtoni wakiwa wamekatwa viungo vya mili yao.
Huenda viungo vya mwili vilitolewa kwa ajili ya matambiko ya kishirikina.
Kesi za mauaji ya kishirikina zimekuwa kero kubwa.
Baadhi ya picha hizi zinaweza kushtua.
Kile kinachoonekana tu kwenye filamu za kutisha. Polisi wanasema kukamatwa kwake kunahusiana na mauaji yaliyotokea mwishoni mwa wiki.
Kwa nini tuna vitendo hivi vya mauaji ya kishirikina? Tuna kesi nchini Malawi na pia nchini Uganda.
Lakini imani hii katika nguvu za matambiko inatokea wapi? Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, asilimia 80 ya Waafrika wanategemea dawa za jadi kwa huduma zao za afya. Lakini desturi hii ya kitamaduni imetumiwa vibaya na wahalifu. Leo waganga wa kienyeji wasio waaminifu wanatoa matambiko ya kichawi yanayohusisha viungo vya binadamu, wakidai kwamba inapeana njia ya mkato kufikia utajiri na mamlaka. Daktari Sheku Tarawali ni rais wa baraza la waganga wa jadi nchini Sierra Leone.
Sisi ni wazawa wa jadi na tunawakilisha utamaduni wetu. Tumekuwepo tangu kuundwa kwa taifa letu. Kwa sababu wakati huo hatukuwa na tiba za kisasa. Kwa mfano, hata sasa baba yangu bado yuko hai. Ukimdunga sindano anakataa. Anategemea mitishamba pekee.
Sierra Leone ina zaidi ya waganga wa jadi 45,000 ikilinganishwa na madaktari 6,000 wa tiba ya kisasa. Wao ndio uti wa mgongo wa mfumo wa afya katika nchi yangu. Lakini matumizi ya viungo vya binadamu na waganga wa jadi wasio waaminifu yameharibu taswira ya waganga wa jadi halisi. Licha ya karne ya jadi, baadhi ya raia wa Sierra Leone sasa wanawaona waganga wa jadi kama sehemu ya tatizo.
Wanatuchukulia kama watu wa kishetani. Ndiyo maana tunajitahidi sana kusafisha taswira yetu. Mtu wa kawaida haelewi, kwa hiyo anatuhesabu kama waganga wabaya.
Na kwa nini unadhani watu wanawaona kama watu wa kishetani, wanawaogopa?
Unajua, wanasema samaki mmoja aliyeoza anaweza kuharibu kundi zima la samaki. Mganga mmoja ambaye anayetumia mamlaka yake vibaya anaweza kuharibu sifa za maelfu ya waganga wengine. Kupitia shirika letu, tunawasimamia waganga wote wa jadi kote nchini na tunafuatilia wale waganga wabaya.
Kwa hiyo mnawatafuta mnapogundua wanajihusisha na mambo mabaya?
Ndiyo, kwa sababu tunapata taarifa nyingi. Kila mwezi tunapokea taarifa kutoka kwa polisi na watu wa jamii kwamba kuna mtu ameuliwa na viungo vyake kutolewa. Sisi si watu wa namna hiyo. Sisi ni waganga, sio wauaji.
Licha ya kukosekana kwa hukumu rasmi, kumekuwepo na uvumi kwamba baadhi ya wanasiasa na wafanyabiashara mashuhuri wanahusika na mauaji ya kishirikina. Je, ni jambo la kutia wasiwasi kwamba baadhi ya watu wenye mamlaka wanatumia viungo vya binadamu?
Watu wanaotumia viungo kwa ajili ya sifa. Wakati mtu anapotaka kuwa kiongozi katika jamii au katika kijiji, wanachofanya ni kutoa viungo vya binadamu. Wanavitumia kama kafara. Wanachoma watu. Wanatumia majivu yao kupata nguvu, wengine hutumia mafuta yao kupata mamlaka. Vitendo hivyo vimekuwepo kwa muda mrefu sana.
Nimeazimia kubaini jinsi biashara ya viungo vya binadamu ilivyoenea na ni nani wanaohusika nayo. Mmoja wa vyanzo vyangu alinipatia mawasiliano ya mganga anayedai kusambaza viungo vya binadamu kwa ajili ya matambiko ya kichawi. Alikubali kukutana nami na kunielekeza mahali fulani katika wilaya ya Kambia, karibu na mpaka wa Guinea. Hatujui kabisa tutakachokutana nacho. Mtu tunayetarajia kukutana naye huenda ni tapeli tu, lakini kama anachosema ni kweli, tuko karibu kuingia katika dunia ya siri ambako viungo vya binadamu hununuliwa na kuuzwa kwa ajili ya matambiko ya kichawi. Ninashirikiana na mpelelezi wa siri, tutamwita Osman. Osman anampigia mganga simu na kupewa maelekezo ya kwenda kwenye hekalu lake la siri lililofichwa msituni mbali na macho ya watu. Wakati huo huo, timu yangu na mimi tunaegesha gari karibu, tukiwa tayari kuchukua hatua endapo hatari itatokea.
Hodi, hodi.
Ni nani huyo?
Mgeni.
Ingia.
Nina wasiwasi, nina hofu, sijui tutapokelewa vipi.
Habari.
Hujambo?
Niko sawa, na wewe?
Vizuri, shukrani kwa Mungu.
Mganga Kanu anaonekana kuchukua tahadhari kwa kuvaa barakoa.
Karibu nyumbani kwangu.
Mpelelezi wetu wa siri ametayarisha hadithi ya kusisimua inayoendana na uvumi kwamba watu wengi wanatumia viungo vya binadamu kupata nguvu na ushawishi.
Mimi ni mwanasiasa. Nataka kuwania kiti sasa. Nilikuwa nikifanya biashara na serikali katika siasa, lakini sasa nataka kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ili nifanikiwe, wamenielekeza nitoe kafara ya binadamu.
Baada ya kusikia kwa nini Osman anatafuta msaada, Kanu anajivunia uhusiano wake wa kisiasa.
Nilikuwa nikifanya kazi na baadhi ya wanasiasa wakubwa wakubwa sana nchini Guinea, Senegal na hata Nigeria. Tuna timu yetu.
Yeah, so sometimes
Wakati wa siasa, usiku mahali hapa mara nyingi huwa pamejaa watu.
Wow.
Huwa naenda mikoani kwa wiki au zaidi kufanya kile mtu anataka kisha urudi.
Imeripotiwa kuwa wakati uchaguzi unapotokea kunakuwa na ongezeko la mauaji ya kishirikina wakati wagombea wanajaribu kupata umaarufu dhidi ya wapinzani wao. Kanu anataka kujua anawezaje kumsaidia mpelelezi wetu na malengo yake ya kisiasa.
Sijui aina ya kafara za binadamu mnazotaka. Nataka kujua kwanza kutoka kwako. Usiogope kuzungumza. Hapa ni nyumbani kwa siri.
Sawa. Walisema niende na mwanamke, mkono wa kulia na mguu wa kulia, ili niweze kufanya kazi yangu.
Mkono wa kulia na mguu wa kulia. Hivyo ndivyo unavyovitaka?
Ndiyo bwana.
Kawaida natumia timu yangu na tuna bei yetu. Hatutoi huduma hii kwa kila mtu.
Sawa kabisa.
Nitawapigia niwaambie mtu anataka hiki na kile, na tunaweza kukubaliana bei. Ukikubali ni sawa, na ukikataa basi.
Sawa.
Hatujui kama Kanu kweli anauza viungo vya binadamu au kama operesheni yake ni udanganyifu tu. Lakini ninaposikiliza tena rekodi ya mkutano huo baadaye mchana huo, inaanza kunipatia wasiwasi mkubwa. Nataka kujua zaidi jinsi biashara hiyo ya kutisha inavyofanya kazi na nafasi gani Kanu anayo ndani yake. Baada ya simu nyingi, mkutano mwingine unaandaliwa, na wakati huu Kanu anataka mpelelezi wetu ajue kuwa ana mzaha.
Unaona hiki? Hili ni la mtu, nilikausha kwa ajili yao. Ni fuvu la mwanamke.
Naweza kuliona?
Samahani kwa harufu.
Hakuna shida.
Hakuna uso tena.
Na nyuma?
Ni kichwa cha mwanamke.
Sawa.
Ni mwanamke. Ninatarajia mtu atakuja kukichukua pengine leo au kesho.
Amehakikisha kuwa anashughulika na mteja halisi. Mganga anampeleka mpelelezi wetu sehemu ya siri nyuma ya hekalu lake.
Hapa ndipo tunapotundika viungo vya binadamu. Tunawaua hapa na damu inakwenda pale chini kama unavyoona. Hapa nimeua shimo hili.
Sawa.
Hata machifu wakubwa wanapotaka mamlaka huja hapa. Ninawapa kile wanachotaka.
Kwenye hekalu, Kanu ana hamu ya kuzungumzia biashara.
Kawaida tutakupigia simu uje kuchukua baada ya kumaliza.
Sawa.
Mara tu tunapomaliza tutakupigia uchukue mali yako.
Sawa.
Ikiwa imefanyika usiku, tutakupigia uchukue usiku huo. Tunazo bei tofauti tofauti.
This is a mature somebody wants.
Ulisema unataka mwanamke, sivyo?
Ndiyo bwana.
Bei ya mwanamke ni milioni 70 au dola 3,000.
Sawa, nadhani tumeafikiana. Tumekubaliana, nitatuma pesa.
Sawa.
Lakini pesa hizo hazitatumwa kamwe. Mpelelezi wetu anamwambia mganga kuwa anahitaji kukusanya fedha na anarudi kwenye gari letu. Bila kufuatilia mkataba huo, hatuwezi kujua kama kweli Kanu anahusika na mauaji ya kishirikina. Lakini hatutaki kulichukulia hili kama mzaha. Baada ya mkutano wetu wa mwisho, tulikabidhi ushahidi dhidi ya Kanu kwa polisi. Mpaka sasa hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi yake. Uchunguzi wangu kuhusu mauaji ya kishirikina umenionyesha mateso makubwa waathirika wanayopitia na maumivu pamoja na huzuni wa familia zilizoachwa nyuma. Kisha mimi mwenyewe nikawa sehemu ya uchunguzi huu. Nimesikia habari mbaya sana. Siku mbili zilizopita, mmoja wa binamu zangu alipatikana amekufa kando ya barabara. Siwezi kuamini hili linatokea.
Fatmata Conte alikuwa na umri wa miaka 28, mama wa watoto wawili aliyekuwa akifanya kazi ya urembo wa nywele. Nataka kwenda kuona mahali alipopatikana, kujaribu kuelewa kinachoendelea. Estimate Toure anaishi karibu na barabara na ananiongoza mpaka mahali ambapo mwili wa Fatmata ulipatikana.
Hapa ndipo tukio la yule msichana lilitokea.
Hata hawakujaribu kuuficha mwili wake.
Hawakuuweka mwili wake sehemu ya kujificha. Ni kama walikuja kwa gari, wakasukuma mwili nje kisha wakaondoka.
Kisha shahidi mwingine anakuja kuzungumza nami. Mlinzi wa usiku Francis Kamara alikuwepo hapo asubuhi mwili wa Fatmata ulipopatikana.
Nilirudi saa 12:30 asubuhi, nikaona mwili wake. Kisha wanawake wawili wakafika na kuweza kutambua mwili, na walikuwa wakilia ni Fatu.
Video inayosambaa mitandaoni ilirekodiwa kutoka mahali ambapo nimesimama sasa. Inaonyesha wakati mwili wa Fatmata ulipogunduliwa. Ni vigumu kuiangalia.
Ameshafariki tayari. Ninakwenda kupiga simu polisi. Mkoba wake upo pale na viatu vyake.
Tayari uvumi unaenea kwenye jamii kwamba huenda mama yake alikuwa mmoja wa mauaji ya kishirikina. Mambo haya yanayotokea si ya kawaida. Wanasema aling'olewa meno.
Kung'olewa meno, hayo ni mauaji ya kishirikina, unaelewa?
Estimate ananiambia kuwa Fatmata si mtu wa kwanza kuuawa katika eneo hili la barabara.
Kwa huyu mwanamke na kesi hii sasa tuna kesi tatu hapa.
Kesi tatu ndani ya mwezi huu mmoja.
Mauaji na utupaji wa mili hapa yamezidi mno.
Wakazi wanaamini hili linaweza kuhusiana na mauaji ya kishirikina. Ni la kutisha. Nyumbani siwezi kuacha kufikiria kuhusu binamu yangu Fatmata, mrembo na mwenye moyo mwema. Video hii ya TikTok ilirekodiwa siku moja kabla ya kutoweka kwake, siku ya kusherehekea kuzaliwa kwake miaka 28. Alikuwa binadamu kamili, mchangamfu sana. Mwili wa Fatmata sasa uko mikononi mwa polisi. Familia yangu inasubiri matokeo ya upasuaji kubaini chanzo kamili cha kifo chake. Huenda tusijue kamwe kwa nini Fatmata aliuawa. Miezi 5 baadaye, uchunguzi wa polisi haujatoa majibu yoyote. Lakini mauaji ya kishirikina si jambo jipya katika eneo hili, na wengi katika jamii wanaamini huenda alikuwa mwathirika wa hivi karibuni zaidi. Familia inapoomboleza, uchunguzi wangu unaendelea. Vyanzo vyangu vimefanikiwa kumtambua mganga mwingine anayedaiwa kuhusika katika biashara ya viungo vya mwili. Anafanya kazi eneo la Waterloo, kitongoji chenye sifa mbaya pembezoni mwa Freetown. Baada ya kukutana na mmoja wa wapelelezi wetu, alituma video ambayo ni ya kutisha mno kuionyesha. Alidai video hiyo inaonyesha akikata kichwa maiti ya binadamu. Kwa hivyo tulimtuma Osman kuchunguza zaidi. Mtu huyo anajiita Aidara. Uko tayari? Kamera imewashwa?
Kila kitu kiko tayari.
Sawa, kila laheri. Osman anatumia kisa kile kile cha kujificha, akidai anataka kuanza safari ya kisiasa na anahitaji viungo vya mwili kwa ajili ya tambiko la mafanikio. Aidara anaanza kujigamba kuhusu ukubwa wa mtandao wake na anadai kuwa yeye ndiye kiongozi wa mtandao mkubwa.
Siko peke yangu. Nina hadi waganga 250 wanaofanya kazi chini yangu. Wote ni wataalamu. Daima wako tayari kufanya kazi kwa sababu tunafanya kazi na vile viungo vya binadamu. Hakuna kiungo cha mwili wa binadamu ambacho hatufanyi kazi nacho. Mara tu tunapohitaji kiungo fulani, wanakileta.
Tunagawana kazi pamoja. Wapo wanaobobea katika kukamata watu na wengine wanaobobea katika kupanga na mengineo.
Hatuwezi kuthibitisha ukweli wa madai ya Aidara, lakini sasa yeye ni mganga wa pili kutuambia anafanya kazi kama sehemu ya mtandao mkubwa zaidi.
Ukihitaji mwili mzima wa binadamu, unaweza kuupata pia. Tunazo njia za kushughulikia miili hiyo. Baada ya kuua, tunaiweka sehemu moja. Ukihitaji, tunaichoma sehemu hizo hapa. Sehemu nyeti. Naziweka kwenye sanduku. Wapo wanaotaka sehemu nyeti, wengine huomba mwili mzima. Bado tunaweza pata mwili mzima wa binadamu kwa ajili yako. Inategemea tu na unachohitaji.
Mpelelezi wetu anajaribu kujua zaidi kuhusu mtandao wa Aidara, akitumaini kupata nyuzi mpya.
Mnapata vipi hizo sehemu mbichi za mwili?
Sitakueleza siri hiyo. Mguu na mkono, sivyo? Kazi hii si ya mtu mmoja, sio ya mtu mmoja. Wakileta mwili, sisi tunafanya kazi hiyo.
Baada ya mpelelezi wetu wa siri kuondoka kwa Aidara, mkutano wa pili unapangwa. Mambo vipi? Na mimi nina kikao changu cha kukutana na familia yangu kujadili kilichotokea kwa binamu yangu Fatmata. Hodi. Mambo yakoje?
Mambo ni magumu, lakini tunajitahidi.
Familia yangu bado iko katika hali ya mshtuko, hasa mama yake Fatmata, Mariama, ambaye alikuwa mmoja wa watu wa kwanza kumtambua.
Nilikutana na Abdul, akaniambia kuwa Fatmata amekufa, amelala pale Makambo. Nikapanda pikipiki yangu. Nilipofika pale alikuwa amekufa, nikaanza kulia. Watu waliokuwepo hapo waliniambia nisiguse chochote. Familia ilikuwa ikilia. Hatukujua aliuawa vipi wakati huo.
Na alipofika hospitalini ndipo kilichosababisha kifo cha bintiye kilifahamika zaidi.
Niliingia ndani, wakamvua nguo zake. Hakukuwa na majeraha mwilini isipokuwa mdomoni. Shingo yake ilikuwa imevunjika na meno yalikuwa yameng'olewa.
Kifo hiki kinamuumiza zaidi Fatu Konte, bibi yake Fatmata.
Alikuwa akipika hapa kila jioni kabla ya kwenda nyumbani. Ningependa wajukuu wangu ndio wanizike mimi.
Sasa wewe ndio unakwenda kumzika badala yake.
Ilipaswa yeye ndiye akuzike wewe, sio kinyume chake.
Licha ya uchunguzi wa maiti usiokuwa na majibu na kukosa kwa watuhumiwa, mama yake Fatmata anaamini binti yake aliuawa kwa tambiko la kishirikina.
Ndiyo, tulisikia watu wakizungumza kuhusu mauaji yaliyotokea pale. Tulikuwa kwenye maombolezi, lakini kila mtu alikuwa anazungumza juu yake, mauaji ya kishirikina. Tambiko, ndivyo ningeliita mauaji ya kishirikina.
Tukirudi Waterloo, mpelelezi wetu wa siri anakwenda kukutana na Aidara kwa mara ya pili. Akifikiri yuko na mteja wa kweli, sasa anaonekana yuko tayari kufichua siri za biashara yake.
Hata kama unahitaji 6 au 7, utazipata kutoka kwa upande wangu, kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu nina kundi langu. Ni kazi ya kushirikiana. Mimi hutoa tu amri yangu. Mwili wangu ni mdogo, lakini sauti yangu inasikika mbali.
Kisha Aidara anamchezea Osman ujumbe wa kutisha anaodai ameupokea kutoka kwa mwanachama wa mtandao wake.
Anzisha tena.
Amani iwe juu yako. Nilimpigia yule mtu jana. Akasema si kazi ya haraka, si kitu tunachoweza kununua sokoni tu. Akasema ni kazi ya usiku, itachukua siku 3 au 4 kupata. Wakifanikiwa, atanipigia simu. Akifanikiwa, atakuja moja kwa moja chumbani kwangu, hataenda popote pengine. Umenielewa sivyo? Alisema kuanzia sasa hadi Jumapili watakuwa wakitoka kila usiku.
Sawa.
Kisha Aidara anatoa dai la kutisha. Anasema mtandao wake tayari umeanza kutafuta waathiriwa watarajiwa.
Tunaye mmoja tuliyemkamata jana. Ni mwanaume, lakini nikasema hapana. Nilimwambia lazima awe mwanamke. Wakasema hakuna tatizo. Natumaini unanielewa. Hivyo ndivyo walivyonieleza. Sehemu za mwanaume zipo, lakini hatuzihitaji. Walisema watasubiri simu yangu. Kwa uwezo wa Mungu utafanikiwa. Haitachukua muda mrefu. Neno langu ni neno langu, hao ni watu wangu.
Osman anaondoka kwa Aidara akimwambia asifanye chochote hadi awasiliane naye tena. Lakini anapokea simu ya kushtua. Aidara anasema watu wake tayari wamemtambua mwasiriwa na wanajiandaa kumuua.
Niliwapigia watu wangu. Watatu wetu tupo hapa sasa. Ukija, tunapaswa kuanza kuondoka wiki hii.
Sawa, hakuna tatizo.
Hili ni la kutisha. Maisha ya mtu yanaweza kuwa hatarini hapa. Huu si mchezo. Huu si mchezo. Hii ni hali ya kutisha kabisa. Inawezekana Aidara ni tapeli tu, lakini hatuwezi kulichukulia hili kama mzaha. Kutokana na yote niliyoyasikia, ninaamini kuna tishio halisi kwa maisha. Kwa hivyo mara moja niliwajulisha polisi. Nimewasiliana na kamishna wa polisi Ibrahim Sama anayesimamia kitengo cha usaidizi wa operesheni cha Sierra Leone.
Ni kosa kubwa sana unapochukua hatua inayosababisha kifo. Hiyo si hatua inayoweza kusameheka wala kuhalalishwa. Kwa hivyo polisi watalichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa.
Kisha polisi wanashirikiana na Daktari Sheku Tarawali, rais wa baraza la waganga wa jadi. Katika miaka ya hivi karibuni, Daktari Sheku anadai amewakamata mamia ya watu wanaoshukiwa kufanya uchawi. Na Mheshimiwa Rais, kwa nini mmeshirikiana sana na polisi kufanya operesheni hizi?
Kwa sababu sisi ni raia wazalendo, ndio maana tunashirikiana na polisi kuwapeleka waganga wabaya wote mahakamani ili wafunguliwe mashtaka, kwa sababu hatutaki watu wabaya katika jamii yetu. Tunataka watu watambue umuhimu wa jamii yetu.
Mrakibu msaidizi Ali Jalo, ambaye ni sehemu ya timu ya polisi, anakiri msaada wanaoupata kutoka kwa waganga wa jadi.
Kuna baadhi ya uchunguzi ambao uko nje ya uelewa wa polisi. Kwa hiyo tulihitaji wao pia kutusaidia katika uchunguzi huo.
Nchini Sierra Leone, imani kuhusu uchawi imekita sana hata miongoni mwa polisi.
Sisi kama maafisa wa polisi, sisi ni Waafrika, unajua maana yake. Huwezi tu kuingia kwenye hekalu la mganga bila ulinzi. Kwa hivyo, tulipopata taarifa kwamba kuna mganga hatari anayefanya kazi katika eneo fulani, tutafanya kazi na waganga hao. Wao hufika na kulinda eneo hilo. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Tunategemea msaada wao hata kwa usalama wetu. Mimi ni Mwafrika, najua ipo. Kwa hivyo naiamini na lazima niwe mwangalifu. Sitaki kwenda kuibua hali za hatari. Najua wana nguvu zao ambazo ziko nje ya uelewaji wangu.
Polisi wanapojiandaa kuvamia hekalu la Haidara, mpelelezi wetu wa siri Osman anatumwa tena, akitarajia kupata maelezo zaidi kuhusu mtandao wa Haidara.
Hodi, hodi.
Ingia.
Ule mlima si mchezo kweli.
Kaa hapa usipatwe na maumivu ya miguu.
Haidara ana hamu kumtambulisha Osman kwa wengine walioko ndani ya nyumba.
Huyu ndo mwenyekiti wa eneo lote hili. Eneo lote hili. Nilimpigia simu leo.
Na kwenye chumba cha nyuma kuna mtu mwingine.
Diwani, unalifanyia kazi lile jukumu?
Ndiyo. Ndiyo, nalifanyia kazi.
Haidara anamkumbusha kwa haraka Osman kwamba yeye ni mtu wa kazi kweli.
Ukihitaji mzigo halisi utaupata. Chukua unachohitaji, sisi tutabaki na kilichosalia, maana nasi tunakihitaji. Kwa mambo haya, kwa uwezo wa Mungu utafanikiwa.
Wakati mazungumzo yanaendelea, msafara wa polisi unaelekea ndani zaidi ya Waterloo. Na nataka kujua kama Daktari Sheku Tarawali anafahamu chochote kumuhusu Haidara. Mtu huyu je, amesajiliwa kwako?
Hajasajiliwa nami kwa sababu jina ulilolitaja mimi silijui. Naomba nikutane naye ili tupate ushahidi kamili dhidi yake. Ndiyo.
Wanapokaribia eneo la Haidara, barabara inaisha na inawabidi kuendelea kwa miguu. Ndani ya nyumba wanasikia vurugu nje.
Hakuja na pesa za kutosha.
Haidara, naona polisi wanakuja. Na hapa wanakuja.
Haidara anashikwa na hofu na anakimbia kutoka ndani ya nyumba. Polisi wanapokaribia nyumba, ghafla mwanaume anatokea kutoka ndani. Huyu ndiye mtu ambaye Haidara alimwita mwenyekiti. Kamishna wa polisi Sama anamhoji akishuku huenda ni sehemu ya genge la Haidara.
Yuko wapi Haidara?
Haidara alikuwa hapa dakika chache zilizopita, lakini sijui alikokwenda. Hii ni nyumba yake, lakini sijui ameenda wapi.
Polisi wanapoingia ndani ya nyumba, wanampata mshukiwa mwingine wa genge hilo. Pia wanagundua hekalu. Polisi pia wanamkamata mpelelezi wetu wa siri wakidhani ni mwanachama wa genge la Haidara.
Zingireni nyumba yote.
Lakini bado hawajampata Haidara. Kumaanisha utafutaji unakuwa wa taharuki. Ghafla sauti inasikika ikitokea juu ya dari.
Kuna mtu huko juu kwenye dari. Kuna mtu juu ya nyumba, tunamuona.
Ameanguka chini.
Nani ana pingu? Mchukue huyu, angekuwa tayari amefungwa sasa. Siendi popote. Simama pale.
Chukua kisu hicho mikononi mwake.
Kufuatia kutambuliwa na kukamatwa kwake Haidara, uchunguzi wa ushahidi unaanza.
Kuna nini humu ndani? Sema ukweli.
Dawa.
Na kichwa cha binadamu au mkono?
Hakuna kitu humo ndani.
Na hiki hapa ni nini? Hariobo.
Ndiyo.
Unatumia nini kutengeneza hariobo?
Natumia dawa.
Haidara.
Nifuate. Nataka ukague ndani. Lazima kuna kitu humo ndani. Nataka kuona. Geuza hiyo ndani nje. Kuna nini humo? Na unga huu ni wa nini?
Hakuna unga wowote. Na hapa.
Kisha Daktari Sheku Tarawali anagundua vitu vinavyomtia wasiwasi.
Hiki kimetolewa kwa binadamu. Tazama.
Wamekijaza na kichwa cha paka. Hiki ni cha binadamu. Wamekijaza na kichwa cha mbwa. Huo ni mfupa.
Ni wa binadamu.
Vimetoka makaburini. Unaona udongo wa kaburi. Hivi vyote vimetoka makaburini.
Kisha uchunguzi unahamia nje. Hicho ni nini?
Nywele za binadamu. Hicho ndicho kimefanya tuchimbe pale.
Waliwafunga watu hapa.
Hatimaye polisi wameona vya kutosha na Haidara anakamatwa na kupelekwa gerezani. Ameshtakiwa chini ya sheria za kupambana na ushirikina nchini Sierra Leone. Washukiwa wengine wawili wa mtandao wake pia wamekamatwa na kushtakiwa. Huku Haidara akiwa chini ya uchunguzi na waasiriwa wake wakiwa salama, mawazo yangu yanageukia familia yangu. Leo ni siku ya kumzika binamu yangu Fatmata. Alikuwa anapendwa sana na wengi wamekuja kutoa heshima zao.
Alikuwa mwanamke ambaye hakumdhuru yeyote. Alikuwa mtulivu na mfanyikazi hodari. Hakuna sababu ya mtu kuchukua uhai wa mwingine.
Kwa mujibu wa utamaduni wa Kiislamu, mwili wake Fatmata unaoshwa, unavishwa sanda na kuzikwa kuelekea Maka. Kaburi lake liko nyuma ya msikiti ambao ulikuwa sehemu muhimu ya maisha yake.
Alikuwa akihudhuria msikiti kila Ijumaa kwa sala. Alishiriki katika shughuli zote za msikiti.
Aliishi miongoni mwetu, lakini leo hii hapa ndipo pumziko lake la mwisho. Sasa anangoja siku ya Kiyama. Nataka tu kumwombea. Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake.
Hizi ni dakika za mwisho za jamaa yangu. Amezikwa rasmi. Alikuwa mtu mzuri sana, na wenzake wote, marafiki na ndugu zake wamekuja kutoa heshima zao za mwisho. Kwa hiyo huu sio msiba kwa familia pekee, ni msiba kwa wanawake wote na kwa jamii nzima. Huenda tusijue kamwe sababu halisi ya mauaji ya Fatmata. Kufikia sasa hakuna mtu aliyekamatwa. Kwa masikitiko, mama yake Fatmata naye alifariki miezi 4 tu baada ya mauaji hayo. Hatujui ukubwa halisi wa tatizo la mauaji ya kishirikina nchini Sierra Leone au Afrika kwa jumla. Hakuna takwimu sahihi za serikali na makadirio ya vyombo vya habari mara nyingi ni kubahatisha tu. Lakini yanapotokea, mauaji haya husababisha hofu na wasiwasi katika jamii zetu.
The fact my team were able to infiltrate two notorious rogue herbalists and gather damning evidence tells me that more attention needs to be paid by the authorities in stamping out this barbaric practice.
Kwamba timu yangu iliweza kupenya na kurekodi ushahidi dhidi ya waganga wawili wa jadi hatari kunanionyesha kuwa mamlaka yanapaswa kuchukua hatua kali kukomesha tabia hii ya kinyama. Kukosa kufanya hivyo kutaleta maafa zaidi kwa wanaotafuta utajiri na madaraka. Na Sierra Leone imeathirika vya kutosha. Wiki chache baadaye nilijaribu kumkabili Kanu kuhusu tuhuma za mauaji ya kishirikina, lakini hakupatikana popote.